Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Umerudi nyumbani eh? Lakini mimi sipigwi. Jaribu na wewe unasema njoo.
Kwa majina alikuwa akifahamika kama Boss Martha. Ni majina ambayo aliweza kujizolea umaarufu sana, lakini yote kutokana na moja kati ya stand up comedy ambayo ilikuwa ikifanyika Dar es Salaam, ilikuwa inaenda kwa jina la Cheka Tu. Kama ilivyo Watanzania wengi tumekuwa ni watu ambao tunashabikia sana umauti ukimpata mtu na sio kumuuguza pindi anapokuwa na matatizo wala kumjulia hali. Moja kati ya taarifa ambazo zilitufikia hivi punde ni kuhusiana na msiba wa Boss Martha ambaye aliweza kufariki huko katika hospitali ya wilayani Kisarawe. Lakini kabla hajapatwa na umauti, Boss Martha aliweza kuposti moja kati ya klipu yake ambayo iliweza kuonesha ama kuwatahadharisha ama kuwapa taarifa wale mashabiki zake wote pamoja na watu wote ambao wanamzunguka katika jamii kwamba hayupo sawa kiafya. Na klipu hiyo ni hii hapa ambayo aliweza kuiposti.
Ugonjwa wa mwendo kasi jamani, siku hizi tukienda hospitali lazima tu snap. Sije tukafa au hamna taarifa zetu. Taarifa hizi hapa, au tulimuona amesnap yuko hospitali alikuwa anaumwa. Ndio dunia sasa hivi kila kitu na snap.
Lakini baada ya klipu hii ndipo taarifa zilipoweza kuzuka ama kuvuma siku hii ya leo, baada ya kupata taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya habari nchini kwamba Boss Martha ameweza kututoka na hayupo tena duniani. Na haya yote yameweza kutolewa uthibitisho na mmoja kati ya dada yake ambaye aliweza kuzungumzia kuhusiana na kifo chake toka alivyokuwa akiumwa mpaka umauti ulivyoweza kumpata. Dada huyu alifahamika kwa jina la Veronica. Baada ya kuhojiwa na mmoja kati ya kituo cha televisheni nchini Tanzania, aliweza kufunguka na kuweza kuyazungumzia machache kuhusiana na msiba huo. Aliweza kuzungumza machache kwamba marehemu ambaye alifahamika kwa jina la Boss Martha aliweza kupatwa na umauti akiwa moja kwa moja katika hospitali ya wilayani Kisarawe ama mjini Kisarawe. Ni hospitali ya wilaya iliyopo huko Kisarawe. Lakini kabla ya hapo aliweza kulazwa katika hospitali moja iliyofahamika kwa jina la Palestina. Baada ya kupatwa na umauti alikuwa katika hospitali ya pili ambapo ndipo alikuwa akimalizia matibabu yake na ndipo ambapo alikuwa akitibiwa. Inasadikika moja kati ya ugonjwa ambao uliweza kumsumbua na kupelekea umauti ilikuwa ni malaria iliweza kupanda kichwani, lakini baada ya vipimo pia wamesadifu kwamba alikuwa na UTI kali. Nje ya UTI kali alikuwa anasumbuliwa na matatizo ya uti wa mgongo. Ni moja kati ya habari mbaya ambazo zimeweza kutufikia, kwani Watanzania hatuhitaji kubadilika ama hatuhitaji kwenda tofauti na makosa ya kila siku ambayo tunayarudia. Watu wengi wamekuwa wakifariki, tunakuwa kipaumbele kuwaposti, tunakuwa kipaumbele kuweza kutoa hamasa, lakini pindi wanapokuwa katika matatizo hatuwapi msaada wala hatuwapi ushirikiano wowote ule. Huyu dada alikuwa ni mgeni katika stand up comedy, lakini alikuwa ni mmoja kati ya watu wanaofanya vizuri katika stand up comedy, lakini hakuna Mtanzania yoyote ambaye aliweza kujionyesha kutoa support. Zaidi zaidi tulikuwa tunamtazama, tulikuwa tuna enjoy anachokifanya, lakini hatukuweza kumshika mkono kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini leo hii amefariki ama ametutoka duniani, anakuwa maarufu, lakini umaarufu wake ni umaarufu usio na faida kwake yeye pamoja na familia yake ambayo aliweza kuiacha. Kuna wakati inabidi tubadilike, tuende sambamba na maisha ya utu yanavyohitaji. Na hii ni Zaleo TV, tunakuletea stori mbalimbali na update mbalimbali kuhusiana na mambo yote ambayo yanazidi kujiri Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau habari za kisiasa, michezo na burudani. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Rest in peace Boss Martha. Kila la heri, usamehewe adhabu ya kaburi. Na kutakia siku njema.